Never Say Goodbye sehemu ya 5. Kamwe husiseme kwa heri. Mtunzi wa simulizi hii ni Victor Dismas. Waweza kumpata kwa WhatsApp namba 0716 616 279 na inaletwa kwenu kwa njia ya sauti nami Leila Mboya. Sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo mama yake na Dominic alikuwa amegongwa na nyoka kule kichakani, na Dominic alisikika akisema neno la mwisho, goodbye mama. Je, unajua nini kiliendelea? Basi ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii upate kujua ni kipi kiliendelea. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Simulizi Arena. Kauli ile ilifanya moyo wa Doreen uripuke kwa hofu, kwani lilikuwa ni neno la kukatisha tamaa. Doreen alimwangalia Dominic aliyekuwa analia pale chini huku watu wakiwa wanambembeleza. Macho ya Doreen yalikuwa yanabadilika kila dakika kwa kilio cha kwikwi alichokuwa anakitoa polepole. Moyo wake uliumia sana kila alipokuwa anamwangalia Dominic aliyekuwa hajiwezi kabisa kwa kilio. Doreen alikimbia mpaka mahali alipokuwepo Dominic na kumkumbatia kwa uchungu huku akimbembeleza aache kulia. Kumbembeleza kwake kulimfanya Dominic azidishe kilio huku akijipigapiga kifuani kwa uchungu sana. Wanakijiji waliamua kuchukua mwili wa mama yake na Dominic na kuanza kuupeleka hospitalini kwa ajili ya kuhifadhiwa. Wakati watu wengine wakipeleka mwili hospitali na wengine walikuwa na kazi ya kumchukua Dominic kumpeleka nyumbani kwa ajili ya kuandaa msiba. Hakuna mtu aliacha kumwonea huruma kijana Dominic kutokana na kufiwa na mama yake. Dominic hakuwa na kaka wala dada. Dominic ndiye mtoto wa pekee katika familia yake ambayo mama yake ndiye alikuwa nguzo kutokana na baba yake kufariki akiwa mdogo. Kifo cha mama yake kimefanya Dominic awe yatima na mtu asiyekuwa na msaada wowote ule. Watu walianza kumiminika nyumbani kwa kina Dominic huku kila mtu akiwa na majonzi juu ya ule msiba wa ghafla uliotokea. Taarifa za kufiwa na mama yake zilianza kusambaa kwa baadhi ya marafiki zake wa chuoni hapo ambao walikuwa wanaishi kwenye mikoa tofauti, huku kila mtu akionyesha kusikitika sana na taarifa ile, huku wengine wakituma taarifa za pole. Mungu wangu, lazima niende kwenye msiba. Hakuwa mtu mwingine ila alikuwa ni Anton, kijana aliyekuwa kwenye mbio za kumpata Doreen kabla ya kuzidiwa Kate na Dominic. Japo awali hawakuwa na urafiki mzuri, lakini baadaye walikuwa marafiki na kusaidiana katika mambo mbalimbali. Anton alipata taarifa hizo za msiba akiwa mkoani Dodoma ambapo alikuwa anaishi kwa muda huo. Anton alitizama saa yake na kugundua ilikuwa ni saa 10 za jioni. Wala hakutaka kungoja zaidi na kuanza kupanga nguo zake haraka haraka na kuaga nyumbani kwao. Hakuwa na kipingamizi kutoka kwa wazazi wake. Alichukua usafiri wa taxi na kumpeleka stendi ya mabasi kwa ajili ya safari ya kuelekea nyumbani kwa kina Dominic. Hata kama sipafahamu vizuri, ila nitauliza tu, Anton alijisemea. Wakati Anton akiwa safarini kuelekea nyumbani kwa kina Dominic, Dominic yeye alikuwa chumbani kwake akiwa amejilaza huku akilia kilio kisichokuwa na sauti, kilio cha uchungu, kilio kilichokuwa kinamkumbusha maisha aliyokuwa akiishi na mama yake. Maisha yaliyokuwa ya kawaida lakini yalitawaliwa na furaha, maisha yaliyotawaliwa na upendo. Hakika ilimuumiza sana moyoni mwake. Dominic, usiwe na wasiwasi, mimi nipo pamoja na wewe mpaka mwisho wa maisha yetu na hakuna kitakachotutenganisha, Doreen alisema na kumfariji Dominic.
Doreen, mama yangu amekufa. Dominic alisema na kuendelea kulia kimya kimya. Doreen hakuwa na neno lingine zaidi ya kumwangalia Dominic huku machozi yakimdondoka. Doreen hakujua ni jinsi gani ya kumnyamazisha Dominic kwa sababu kila alichokuwa anakisema ilikuwa ni sawa na bure tu. Dominic alilia mpaka kanyamaza mwenyewe na kupitiwa na usingizi. Doreen alitumia nafasi hiyo kutoka nje na kuangalia taratibu zinavyoendelea. Mida ya saa 4 usiku kikao cha wanandugu kilikuwa kimekutanika kwa ajili ya kujadili taratibu za msiba. Doreen aliendelea kuzunguka zunguka ili kujua ni kitu gani kitakachoendelea. Kwa mbali macho yake yalimuona kijana mmoja akiingia pale nyumbani huku akiwa amebeba begi lake mgongoni. Sura ya kijana yule haikuwa ngeni kwa Doreen kwani haikuwa siku ya kwanza kumuona. Hakuwa mwingine ila alikuwa ni Anton ndio alikuwa amewasili pale msibani kwa kina Dominic. Anthony wala hakupata tabu ya kumtambua Doreen kwa sababu alikuwa tofauti na watu wengine wa pale. Anthony alimfuata Doreen na kumsalimia. Pole na msiba Shem, Anthony alimwambia Doreen. Asante sana Shem, Doreen aliitikia huku akijifuta macho yake kwa kitambaa. Doreen alimchukua Anthony na kumpeleka mpaka kwenye kitanda alicholala Dominic na kumwamsha. Dominic alimkumbatia na kuanza kulia tena kwani hakutegemea kama Anthony angeweza kuja pale. Anthony machozi alikuwa yakimlengalenga huku akijitahidi kumbembeleza Dominic anyamaze kulia. Haikuwa kazi rahisi kumnyamazisha Dominic kwani yeye ndiyo alikuwa anajua mapenzi ya mama yake kwake. Dominic hakuwa na raha japo Doreen na Anthony walijitahidi sana kumfariji lakini ilishindikana. Mpaka siku hiyo ya mazishi inafika, Dominic alikuwa hajala kitu chochote kile akashiba zaidi ya kuonja tu chakula na kukiacha. Mazishi yalifanyika na watu walianza kutawanyika kuelekea majumbani kwao huku wakimwacha Dominic, Doreen, Anthony pamoja na ndugu wengine wachache pale nyumbani wakijadili jinsi ya kumsaidia Dominic. Hakuna ndugu aliyejitokeza kusema kwamba atagharamia masomo ya Dominic kwani wote uwezo wao wa kifedha ulikuwa ni mdogo. Walikuwa na majukumu mengi sana kwenye familia zao. Doreen alisikiliza kila walichokuwa wanakisema wale ndugu zake na Dominic. Hakukuwa na mwafaka uliopatikana pale zaidi ya kurumbana na kila mmoja kuanza kuondoka kivyake bila kupata suluhisho. Kitendo kile kilimuuma sana Dominic na kuanza kujuta kwa nini mama yake ameondoka. Macho yake yalizidi kuwa mekundu kutokana na uchungu aliokuwa nao. Doreen alishuhudia hilo na kuamua kumfuta machozi yaliyokuwa yanamtoka. Dominic, usijali. Mimi nitakusaidia kwa kila hali na swala lako la kusoma mimi ndio nitagharamia, Doreen alisema huku akimbembeleza Dominic. Wiki ilikatika huku Doreen akiwa pale nyumbani kwa kina Dominic, japo yalikuwa ni mazingira magumu sana kijijini, lakini Doreen aliyazoea mapema sana na kujiona kama yupo nyumbani kwao. Uwepo wa Doreen na mama yake mdogo na Dominic ulimpa faraja sana Dominic na kujiona kama mtu ambaye hajafiwa. Dominic, mimi natakiwa nirudi nyumbani, ila sitaki nirudi peke yangu, nahitaji kwenda na wewe, Doreen alimwambia Dominic siku aliyokuwa wanaandaa chakula cha usiku. Alafu mimi naenda kuishi wapi nikifika huko Dar es Salaam, sababu chuo bado hakijafunguliwa? Dominic aliuliza swali hilo. Usijali Dominic, mimi nimeshaongea na baba na kila kitu kipo sawa, Doreen alimtoa wasiwasi Dominic. Baada ya majadiliano ya muda mrefu, Dominic alikubali kwenda Dar es Salaam. Aliamua kumwachia mama yake mdogo kila kitu pale nyumbani na kumwahidi kwamba atarudi kabla siku ya 40.
Mama yake mdogo alimpa baraka zote bila kujua kwamba anaenda kumpoteza mwanaye na ni majaliwa kumuona tena. Hakika usilolijua ni kama usiku wa giza. Nenda mwanangu, ila kuwa makini sana na ninategemea utarudi tena, alisema mama yake mdogo na Doreen baada ya Dominic na Doreen kuwa tayari wameshajiandaa kwa safari ya kesho asubuhi. Usijali mama, nitarudi wiki moja tu kabla 40, alisema Dominic. Usijali mama, tutakuja wote na tunaomba ubaki salama, Doreen alisema na kumkabidhi yule mama hela za kutosha. Msijali wanangu, nawatakia safari njema huko mwendapo. Mimi nitaendelea kulinda huu mji mpaka Dominic atakaporudi, mama alisema. Dominic na Doreen walipanda kwenye gari la Doreen na safari ilianza. Mama yake mdogo alikuwa anapunga mkono kuwaaga bila kujua. Angelijua hilo, sidhani kama angemruhusu Dominic aondoke kwenda Dar es Salaam wakati chuo bado kilikuwa hakijafunguliwa. Je, unahisi ni kipi kilitokea mpaka mwandishi akasema laiti angejua asingemruhusu? Basi tuendelee ili upate kujua ni kipi kilijiri. Sio Dominic, Doreen wala mama yake mdogo aliyekuwa anaelewa nini hatima ya kesho. Hakuna aliyekuwa anajua ni kitu gani kitatokea siku za usoni, kwani lilikuwa ni jambo la siri sana. Na siri hiyo ilikuwa anayejua Mungu peke yake, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba na ndiye anayejua siri zetu zote. Hivyo tusiache kumwabudu, kumshukuru na kumuomba kila siku tuamkapo na kulala. Laiti kama binadamu tungekuwa tunajua kesho yetu itakuwaje, sidhani kama tungeacha kusali na kumwomba Mungu atulinde, atusimamie katika maisha yetu. Safari ya Dominic na Doreen kwenda Dar es Salaam ilitawaliwa na ukimya mwingi sana. Dominic hakuwa mtu wa furaha kama ilivyo kawaida yake. Muda mwingi alikuwa anamfikiria mama yake ambaye ni marehemu. Alikumbuka sana upendo aliokuwa anaonyeshwa na mama yake na kufanya machozi yamdondoke, sababu yalikuwa ni mapenzi ya hali ya juu. Nashukuru kukuona mkwe wangu, nadhani wewe ndio utakuwa furaha ya mwanangu maisha yote. Mpende sana Dominic kama mimi ninavyompenda Dominic. Dominic, usije ukalia ila uniombee mwanangu. Doreen atakuwa furaha yako. Kwa heri Dominic mwanangu. Dominic aliyakumbuka maneno ya mwisho ya mama yake. Dominic alimgeukia Doreen, alionekana kuwa kimya muda wote, akionekana kama naye yupo kwenye mawazo mazito. Dominic alinyanyua mkono wake na kumshika Doreen kichwani na kumsogeza mpaka kifuani kwake. Doreen wala hakusita, alifanya kama Dominic alivyotaka, huku akiachia tabasamu usoni mwake. Nakupenda sana Doreen, wewe ndio furaha yangu, usije ukaniacha Doreen, Dominic alisema kwa upole na kusababisha Doreen mwili wake ushikwe na ganzi. Dominic, sitoweza kukuacha mpenzi wangu. Nipo nawe mpaka pale Mungu atakapotutenganisha. Dominic, nakupenda sana. Naomba usiwe na mawazo. Usiwe na mawazo sana juu ya mama. Tayari imeshatokea na hatuwezi kurudisha uhai wake. Inatakiwa ukaze moyo mpenzi wangu, alisema Doreen. Sawa Doreen, tajitahidi, Dominic alisema, japo ilikuwa ngumu sana kumsahau mama yake. Safari ilichukua masaa kadhaa mpaka kufika katika jiji la Dar es Salaam. Walianza safari ya kuelekea nyumbani kwa kina Doreen bila hata kupoteza muda.
Nyumbani walimkuta baba yake na Doreen akiwa amejipumzisha nje ya nyumba huku akisoma gazeti lake. Dominic na Doreen walitoka pale mpaka kwa mzee Danford kwa ajili ya kumsalimia na kuongea mawili matatu. Shikamo baba. Shikamo baba. Walisalimia kwa pamoja. Marahaba wanangu, karibuni. Mzee Danford alisema huku akifunga gazeti lake na kuanza kumwangalia Dominic kwa macho ya huruma sana. Pole sana mwanangu kwa aliyokukuta. Kiukweli mimi roho imeniuma sana, lakini ndio hivyo, apangalo Mungu hakuna binadamu wa kulitengua. Dominic, wewe ni kama mwanangu tokea siku ile uliokuja na Doreen nyumbani hapa. Mimi nitakufanyia kila kitu kama nifanyavyo Doreen. Nitafanya muwe na maisha bora. Asante sana baba. Doreen na Dominic, nimewaandalia safari ya kuelekea kisiwani Zanzibar kwa ajili ya kupumzika na kupunguza mawazo ya Dominic. Je, mpo tayari kwa ajili ya safari hiyo? Mzee Danford aliuliza swali hilo. Tupo tayari baba, waliitikia wote huku akionyesha sura ya furaha, sababu kila mtu alikuwa anatamani kufika katika kisiwa cha Zanzibar. Basi fanyeni maandalizi, kesho kutwa mtaenda. Mzee Danford aliyasema hayo. Waliongea mambo mengi sana mpaka muda wa chakula cha usiku ulipofika. Wote walijumuika mezani kwa ajili ya chakula cha usiku. Japo walikuwa wanapata chakula cha usiku, lakini bado walikuwa na mazungumzo yao ambayo yaliwafanya wawe bize sana. Hata baada ya kula chakula bado aliendelea mazungumzo mpaka pale mzee Danford alipochoka na kuamua kwenda kulala. Dominic na Doreen waliendelea na story mpaka usingizi ulipowazidi. Doreen alinyanyuka na kumshika Dominic mkono kwa ajili ya kwenda kumwonyesha chumba chake cha kulala. Doreen baada ya kumwonyesha chumba chake alimkumbatia na kumbusu, kisha akaondoka na kuelekea chumbani kwake kwa ajili ya kulala, japo alitamani sana angelala na Dominic. Dominic alianza kutembeza macho yake chumbani huku akitikisa kichwa chake. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kulala kwenye chumba kikubwa na kizuri kama kile na chenye vitu vingi vya thamani ndani yake. Dominic alikipenda sana chumba kile na kuishia kutabasamu huku akitikisa kichwa chake. Alivua nguo zake na kujifunga taulo, kisha akaingia bafuni kusafisha mwili wake na kupunguza uchovu. Baada ya kumaliza kuoga, alijitupa kitandani na taratibu usingizi ulianza kumpitia. Dominic alijikuta yupo kwenye ndoto nzito ambayo ilimuonyesha yupo katikati ya mapori, huku eneo kubwa la sehemu hiyo ikiwa imezungukwa na miti mikubwa. Dominic alikuwa anaweweseka sana, kwani alikuwa hajui ni mahali gani hapo na alikuwa amefuata nini eneo hilo. Dominic mwanangu, alisikia sauti ya mama yake ikimuita kutokea kwenye miti. Dominic alizungusha kichwa chake kumwangalia wapi mama yake alipokuwa anatolea sauti ile. Dominic alikuwa anakimbia huku na huko kuangalia kama ataweza kumuona mama yake, sababu alikuwa anasikia sauti yake ikimuita. Dominic mwanangu. Sauti bado iliendelea kuita. Mama! Mama! Dominic aliita kwa nguvu zake zote. Usiende Zanzibar mwanangu, sauti ilisema na kupotea hewani. Dominic alishtuka kutoka usingizini huku akiema kwa nguvu na jasho lilikuwa linamtoka kwa wingi sana. Japokuwa kulikuwa na AC, lakini lilizidi kumtoka kutokana na wasiwasi aliokuwa nao. Dominic aliwasha taa na kukaa kitako, lakini alishindwa kujua kama ina ukweli wowote, sababu ilikuwa ni ndoto tu. Yaani mi kweli mjinga, yaani ndoto ndio inanifanya niwe na wasiwasi wote huu.
Dominic alisema huku akijicheka mwenyewe. Aliamua kuzima taa na kusali kidogo, kisha akajifunika shuka, wala hakuchukua muda mrefu usingizi ulimchukua na kupotelea katika dimbwi la usingizi. Dominic, sauti ilikuwa ikimuita. Naam. Dominic aliitikia. Sauti iliendelea kumuita Dominic kwa muda mrefu. Dominic alijua labda ndoto, lakini alipokuja kufumbua macho alikutana na Doreen aliyekuwa amekaa pembeni yake. Dominic alifikicha macho yake na kumwangalia Doreen, sababu yeye alihisi ni ndoto kama aliyoiota mwanzo. Dominic, twende ukanywe chai. Kwani sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi ni saa 4 kama na nusu hivi, Doreen alisema na kumfanya Dominic ashangae, kwani alijua bado ni usiku. Da, kweli jana nilichoka mpaka sasa hivi nimelala. Dominic alijishangaa sana. Nilitaka nije kukuamsha lakini niliogopa kuja kukusumbua. Sawa, ngoja nijiandae na kuja, Dominic alisema na kunyanyuka. Baada ya muda mfupi, Dominic alitoka na kumkuta Doreen akiwa amekaa mezani akimsubiri kwa ajili ya kufungua kinywa. Baba yuko wapi? Ameenda kazini. Walipata kifungua kinywa na kujipumzisha kwa muda kidogo. Baada ya kupumzika, Doreen alimwambia Dominic akajiandae kwa ajili ya kwenda mjini kununua vitu kwa ajili ya safari ya kuelekea Zanzibar kesho yake. Mawazo ya Dominic yalirudi mpaka kwenye ile ndoto aliyoiota jana yake usiku na kujikuta akasita kidogo. Doreen, jana nimemuota mama yangu na ameniambia kwamba nisiende Zanzibar. Dominic mpenzi wangu, bado naamini ndoto tu mpaka leo. Usiwe na mawazo hayo mpenzi, kwani siku ukiota umeokota begi la hela, kesho yake utatembea Tanzania nzima ili uokote? Doreen aliuliza na kumfanya Dominic acheke. Yaishe, aya, ngoja nikajiandae, Dominic alisema huku akicheka. Dominic alijiandaa na moja kwa moja walielekea mjini kwa ajili ya kufanya maandalizi kwa ajili ya safari yao ambayo wangekaa visiwani Zanzibar kwa wiki 2. Jioni alirudi na kama kawaida alikaa na mzee Danford kwa ajili ya maongezi ya jioni. Nyumba ilibadilika sana kwa zile siku 2, kwani Dominic alikuwa anawapa stori nyingi sana, hasa za maisha ya kijijini. Stori zile zilifurahisha sana mzee Danford, kwani hakuwahi kupitia maisha ya kijijini. Wanangu, kesho ndio mnaenda Zanzibar. Kila kitu nimeshatayarishia na tiketi za boti hizi hapa. Boti itaondoka kesho saa 3, kwa hiyo jiandaeni mapema. Kesho saa 1 atawachukua hapa kwa ajili ya kuwapeleka bandarini. Mtaenda kwa boti ila mtarudi kwa ndege, Mzee Danford alisema na kumkabidhi zile tiketi kwa Dominic, kisha akaendelea. Mimi nawatakia safari njema na muende salama. Mimi leo usiku, kwa hiyo kesho nafikiri sintakuwepo, alisema mzee Danford. Unaelekea wapi baba? Naelekea Kenya, ila sintaishia huko, kuna nchi nyingi nitatembelea, alisema mzee Danford na kunyanyuka kwa ajili ya kwenda kujiandaa na safari yake. Usiku mzima Doreen na Dominic waliutumia kupiga story huku akipanga jinsi gani watakavyozunguka Zanzibar kwa hizo wiki 2. Baada ya muda kuenda sana, kila mtu aliingia chumbani kwake kwa ajili ya kulala ili kesho waanze safari. Mawazo ya Dominic kwa mama yake yalikuwa yanapungua kidogo kidogo, sababu Doreen alikuwa anamjali sana na kumbadilisha fikra zote za majonzi. Baada ya kujegesha kitandani kwa muda mrefu, taratibu Dominic alianza kupitiwa na usingizi.
Dominic alilala usingizi mzito sana na kujikuta ile ndoto aliyoiota jana yake ikijirudia tena. Dominic alishtuka huku jasho likimtoka kwa wingi. Wasiwasi ulimtanda na kujikuta akikosa raha, huku akijiuliza maswali mengi kichwani mwake. Kwa nini nisiende Zanzibar? Je, kwa nini Dominic anaambiwa asiende Zanzibar na mzimu wa mama yake? Toa maoni yako kuhusu simulizi hii. Basi huu ndio mwisho wa sehemu ya 5, na tusubiri hapo kwa ajili ya mwendelezo wa sehemu ya 6. Asante na karibu.